Najaribu kuwaza anachokifikiria Hans kwamba kibongobongo kinawezekana, labda niwaulize kule mbele. Imewahi kutokea mchezaji anatakiwa kubaki katika timu na akaipa condition club kwamba nahitaji ABCD out of personal issues za kwake, kwamba nahitaji mnilipe vizuri, nitake hiki hiki vya kwangu, nahitaji mfanye hivi ili nibaki.
Inawezekana PSG walitumia hiyo nguvu kwa Kylian. Walimpa mamlaka ambayo wachezaji wengi duniani hawajawahi kupewa, lakini PSG walimpa hiyo kwa ajili ya uhitaji wao juu ya huyo mchezaji. Kwa hiyo saa nyingine inawezekana, lakini kwangu mimi kitu ambacho naamini hivi sasa Simba wapo kwenye nyakati ya kumruhusu kila mchezaji ambaye hataki kubaki kwenye ile club aende. Kwa watu wasitake kusahau kwamba hawa wachezaji ambao labda wamekuwa wanaisumbua Simba ama wanahisi kwamba wapo sehemu ya kusumbua viongozi wa Simba ili wabaki kwenye hiyo club, ndio hawa hawa ambao wapo kwenye hiyo club na karibu misimu mitatu Simba hawajatoa taji lolote la maana. Kwa hiyo haigarantii chochote kwamba Chama sijui Inonga sijui Kibu Denis kama wakiendelea kubaki Simba ndio Simba watarejesha utawala wao kwenye hii nchi. Haigarantii hicho kitu kwa ajili walikuwepo na Simba bado ikashindwa kufanya hivyo. Hiyo project ya kina Chama, Chama alishafanya kazi kubwa sana miaka iliyopita huko na alishaifanya Simba kutawala huu mpira. Kwa hiyo lazima viongozi wa Simba wakubali kwamba kuna wachezaji ndani ya Simba hivi sasa nyakati zao zishapita, wanatakiwa waondoke, waje wachezaji wengine ambao wataipambania Simba kwa muda mrefu. Chama ni mchezaji mzuri sana, bado hajapoteza ubora wake kwa 100%. Lakini mimi nitaelewa Chama kwenda kwenye club ambayo imeshatengeneza kila kitu, alafu wanahisi kwenye eneo fulani wanakosa tu mchezaji mtengenezaji nafasi, lakini tayari wana kila kitu, wana mabeki wazuri, wana viungo wazuiaji wazuri, wana washambuliaji wazuri, lakini wanahitaji namba 10 mmoja ambaye anaweza akatengeneza chance na timu ikafunction vizuri ikatoa ubingwa ndani ya msimu mmoja. Timu ambayo inahisi na tatizo hilo, mchukue Chama. Lakini kwa timu ambayo imevurugika, inahitaji kutengenezwa kuanzia chini, timu ambayo haipo sehemu ya kutoa ubingwa kwenye hiyo season husika, huwezi kumchukua mchezaji ambaye ana decline tayari. Unamchukua wa nini? Yule anakuwa ni kama gap stop tu ambayo haitakusaidia chochote. Kwa ajili Chama hivi sasa hayupo sehemu ambayo anaonekana labda anaweza akaipambania club kwa misimu mitatu. Hivi sasa tayari ameshaanza kudrop. Sasa mpigie mahesabu misimu mitatu. Hivi ni kweli Simba akimbakisha Chama kwa season inayofuata ndio Simba watatoa taji la ligi? Hawezi kutoa taji la ligi kwa ajili amekuwepo season hii na club bado imeshindwa kutoa hilo taji. Kwa hiyo hivi sasa Simba wapo sehemu ambayo waruhusu wachezaji wote ambao hawapo tayari kuipambania Simba waondoke na waingize vijana wengine wapya ambao wataibeba project ya Simba kwa misimu mitatu mbele. Lakini wakisema wang'ang'anie hawa hawa maveterani ambao wameshaikwamisha hii club kwa zaidi ya misimu mitatu, watakuwa wanajirudisha nyuma, na ndio maana Simba wameendelea kuwang'ang'ania hawa wachezaji.
Kuna maveterani gani?
Piga mahesabu.
Ukizungumza hivyo unazungumza maveterani, mimi nikiangalia kwa Simba veterani gani?
Veterani Saido veterani.
Kuna
Simba alienda kumchukua mchezaji ambaye kwenye kile kipindi cha miezi 6 ambacho walimchukua kutokea Geita, Simba walitakiwa wamtumie Saido pale tu na labda na msimu ule wa nyuma. Lakini msimu huu Saido hakuwa na nguvu ya kuipa.
kama emergency kwamba tukiwa tunaangalia kupata mtu ambaye anaweza akawa ni better zaidi na yes.
Yes, yani kwa yes, ehe. Atakuja kuichukua nafasi kwa uhakika, lakini wao wakafanya kama ni usajili wa muda mrefu. Saido, Simba ameenda kumchukua Ngoma. Ngoma ambaye yule ni veterani, ameshacheza ile, ameshakuwa kwenye piki yake toka yupo Morocco, toka yupo Sudan huko. Huko amekuja kumalizia, na hata ukimwangalia jinsi ambavyo anacheza, uangalie tu Simba ikipoteza mpira, hata energy ya kurecover hana, yani yupo zake ana jog yani, na utamlaumu nini kwa mchezaji ambaye ashakuwa kwenye piki yake hivi sasa ana drop, hana tena deni kwenye karia yake. Yani hivi sasa ikitokea chochote kwa Ngoma utamdai nini? Kwa ajili piki yake alishakuwa nayo, hivi sasa ana drop, ni mchezaji ambaye anashuka. Chama pia anaonekana anaelekea huko, alishakuaga kwenye piki yake. Huyu sio Chama ambaye tunamfahamu. Kwa hiyo hawezi tena kuwa yule Chama ambaye watu alishamuona sijui misimu mitano huko nyuma. Alishakuaga kwenye kiwango chake bora, alishaendaga hadi Morocco, hivi sasa amerudi anaonekana ana decline. Kwa hiyo hivi sasa Simba wasitake kung'ang'ania hicho, wakubali kwamba ili group la wachezaji ambalo wamekuwa nalo, walishakuwa nalo kwa misimu kadhaa nyuma, halijawapa chochote cha maana. Waruhusu baadhi ya wachezaji ambao umri wao umeenda, wachezaji ambao wanaonekana hawezi kuwa kwenye kikosi kwa misimu mitatu mbele, Alafu kwenye hizo nafasi walete vijana ambao wataipambania Simba kwa muda mrefu. Mimi kitu ambacho siwezi kuamini kama Simba msimu ujao watakuwa nafasi ya kutoa ili taji la ligi. Hawezi kuwa kwenye hiyo nafasi.
Sports Arena.